Pamoja na maelezo mazuri ya katibu mtendaji wa BASFU Bwana Juma Chum, shukran kwa Swahili Voice haikukoma na maelezo hayo, bali ilimtafuta katibu wa kikundi cha Culture ndugu Taimur Rukni Taha ambaye aliiambia Swahili Voice kuwa kwa mujibu wa taarifa za mjukuu wa bibi huyo aitwaye Mustafa, alisema Bi Mwapombe Hiari alizaliwa kati ya mwaka 1923 na mwaka 1924 katika kijiji cha Mlingotini mjini Bagamoyo huko Tanganyika katika Tanzania ya sasa, na alihamia visiwani Zanzibar akitokea Bagamoyo katika miaka 1950. Bwana Taimur pia ameongezea kwa kusema kuwa Bi Mwapombe alijiunga na kikundi cha Taarab ambacho kwa sasa kinaitwa Culture mwaka 1957 na aliacha rasmi fani ya uimbaji wa kikazi, yani professional singing career, mwanzoni mwa miaka 1990. Visiwani Zanzibar, Bi Mwapombe Hiari aliishi Kidongo Chekundu Mshelishelini, lakini mara tu baada ya afya yake kuanza kufubaa na kudorora, alihamia maeneo ya Jang'ombe ya Kaburi Kikombe kwa mtoto, na mara hali ilipozidi kuwa mbaya alihamia kwa mtoto wake mwingine huko Chuini, wilaya ya Magharibi A, kisiwani Unguja, ambako alikumbwa na umauti usiku wa kuamkia Jumanne ya tarehe 11 Februari mwaka 2025. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake na iweke roho yake mahala pema peponi. Amin.